Bana, hii ni ishara tosha ya kwamba wekundu wa Msimbazi tayari wapo tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025 kwa maana ya pre-season ambayo wanakwenda kukita kambi itakayochukua siku zaidi ya wiki 3 mfululizo ambazo watakita kule nchini Misri walikotangaza kwenda kuweka kambi. Na haya ni maandalizi ya wachezaji kupima afya kabla ya kuanza pre-season wakiwa wanarejea kutoka nyumbani kwao likizo. Baada ya kutua Dar es Salaam, wameamua kupimwa kabla ya kuanza safari ya kuelekea Misri ili kuanza maandalizi ya msimu mpya, wakiwa wanazidi kutangaza vyuma. Hadi hivi sasa wachezaji wote wa Simba Sports Club ambao wanabaki kwenye kikosi waliokuwa nao msimu uliomalizika wameshawasili Dar es Salaam na wamefanyiwa check up ya afya kabla ya kuanza safari hiyo ya kuelekea Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2024-2025. Kikubwa zaidi ni kwamba Simba Sports Club wale wachezaji wote ambao wamesajiliwa wataanza safari wote kutoka Dar es Salaam kwenda Misri, na wale ambao watakuwa bado hawajawasili Tanzania watawasili moja kwa moja kambini nchini Misri katika eneo linaloitwa Ismailia ambako watakwenda kukita kambi. Na huyo ni mwamba Fabrice Luamba Ngoma akiwa amefanyiwa check up. Achana na hizo tetesi ambazo unazisikia huko ya kwamba mwamba anataka kuondoka ndani ya Simba, huo ni uongo. Fabrice Luamba Ngoma bado yupo Simba Sports Club na tayari yupo tayari kwa maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025. Ukiachana na Fabrice Mwamba Ngoma, lakini yupo pia Chefonda Malone ambaye amepima na tayari yupo Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Ukiachana na Chefonda Malone, yupo Fred Mijal Koblan, top scorer wa ligi alikotoka Green Warriors kabla ya kujiunga na Simba Sports Club, lakini pia amekuwa na msimu bora ambapo amefunga top 10 plus magoli ambayo amecheza nusu msimu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi cha Simba ambacho kinakwenda kutafuta mafanikio, kinakwenda kurudisha burudani na maandalizi ya msimu mpya wa 2024-2025 pale Misri. Simba wameamua, Simba wameamka, Simba wameshtuka. Mnyama anakwenda kukita kambi ambayo itachukua wiki 3 kisha kurejea Tanzania kwa ajili ya kilele cha siku ya Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8 2024 pale Benjamin William Mkapa.